Changes ni album ya RJ the DJ. Ni album yangu ya kwanza. Na ni album ambayo imenigharimu tuseme kama miaka miwili kama sio mmoja na nusu. Ni album ambayo nimejaribu, nimethubutu kufanya kwa mara ya kwanza. Naweza nikasema kwa Dar es Salaam Tanzania ni DJ wa kwanza kufanya album kama sijakosea, inaweza kana kuna wengine wapo. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa sababu mimi siimbi katika hiyo album. Mimi ni mtu ambaye natafuta biti, nikishapata biti natafuta msanii, naangalia biti kwamba okay, hii biti la slow linamfaa Mbosso, ili ni biti la trap linamfaa Khaligraph Jones, alafu namtumia Khaligraph. Baada ya kumtumia Khaligraph ni yeye aseme kwamba bwana, ili biti liko sawa, tufanye kazi. Je, tutamshirikisha nani? Nitamwambia bwana, ili Khaligraph tumshirikishe Rayvanny. Linachukuliwa biti ambalo lina vocal ya Khaligraph peke yake, linatumwa kwa Rayvanny. Sasa ni Rayvanny naye kukubali kwamba da bwana, hii nadhani iko sawa, lakini tutafute chorus. Chorus sasa anatafuta tena Chin Bees. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho ni kigumu sana, kwa sababu mimi, unajua ukiwa nyimbo unaimba wewe, anaimba na msanii mwingine, inakuwa ni rahisi, mnafanya leo mnamaliza kesho kutwa, Liza ana mix baada ya siku inayofuata. Lakini kwa sababu sifanyi mimi kwa kuingiza sauti, ndio maana imenigharimu na imenichukua muda mrefu sana. Niombe radhi pia kwa mashabiki zangu ambao walikuwa wanaisubiri sana Changes. Imechelewa kutoka kwa sababu ya mipangilio na kuweka kila kitu sawa, ili baadaye sije kaja kwa huyu anasema hiki na huyu anasema hiki. Shukrani nyingi nitoe kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi niko hapa, tuko wote pamoja, waandishi wa habari, ni jambo la heri, afya na nini. Shukrani zangu za pili kwa mama yangu, wazazi wote kwa pamoja, kwa sababu ndo wanafanya sisi tunaweza ku move kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Siwezi kumsahau mke wangu kwa sababu yeye ndo ubavu wangu wa pili, ambaye asubuhi naamka ananiambia bwana, itabidi utoe album, itabidi ufanye hivi, fanya juu chini album utoe, kwa sababu inafika kipindi hadi mtu unaona kwamba kama nilifanya listening party mwaka jana, kwa nini nitoe tena album? Naweza nikakausha au naweza nisitoe album nitengeneze nyimbo mpya, kwa sababu nyimbo labda zishasikika sana. Lakini mke wangu ni mtu ambaye ananiambia bwana, tutoe, tutoe, jitahidi juu chini, usikate tamaa, tutoe. Nirudi kwenye timu yangu ya WCB Wasafi, kwa sababu hakuna ambaye alishangaa mimi kurekodi nyimbo yangu ya kwanza. Angalau kwa mashabiki wengi walishangaa kwa sababu nilikuwa nasema ni nyimbo yangu ambayo nimemshirikisha Baraka the Prince, lakini sijaimba, sijafanya chochote. Ilikuwa ni ngumu sana watu kuelewa kwamba sasa kwa nini nyimbo ya RJ the DJ alafu hajaimba. Lakini kwa timu yangu ikasapoti kwa hali na mali, na Liza ndo mtu wa kwanza yeye kunipa mimi beat. Liza, shukrani pia zako zikufikie, kwa sababu isingekuwa rahisi kwa producer kunipa mimi beat ambaye siimbi. Yaani kanipa beat alafu mimi nikamtafute msanii. Kwa hiyo shukrani nyingi sana kwa Wasafi ikiongozwa na rais wa Wasafi Diamond Platnumz, pia mashabiki kwa ujumla, kwa sababu tunafanya vitu vyote ili kuwapa burudani mashabiki. Na nizungumze tu kwamba Changes ambayo mimi nimeifanya kama album, mimi nimetafuta wasanii wa nchi tofauti tofauti ili kuwapa nyinyi burudani, kwa sababu kama Changes ina wasanii wa reggae ambayo ni Morgan Heritage, na kuna wasanii wa South Africa ambaye ni SHO Madjozi, which means mimi nimejaribu kuchukua radha kutoka South Africa, Jamaica, pia kuna wa Nigeria ambaye kuna Ceeza Milli, kuna wa Tanzania ambao kina Vanessa Mdee, kina Mbosso, kina Zuchu, ili mradi nyinyi muweze kufurahia kitu ambacho RJ the DJ amekiproduce. Kwa hiyo Jumapili itakuwa ni hapa hapa Hayati, kuanzia saa 1 jioni. Naweza nikasema nisikitike tu kwamba kwa sababu ilibidi tualike watu kadhaa waje kwa pamoja pale.